Karibu. Mwenye jina linaloanzia na herufi A ni mtu anayependa mambo makubwa sana, anajiamini na mwenye uwezo wa kutimiza malengo yake. Ni mtu mwenye tahadhari kubwa sana, mchangamfu na mpenda matukio. Anapenda kuheshimiwa sana, anapenda mamlaka na ana kiburi kwa wakati mwingine. Pia ana hasira sana mtu huyu. Herufi B. Mwenye jina linaloanzia na herufi B ni mtu mkarimu sana, mwaminifu na hupenda kazi sio kawaida. Ni jasiri pia, shujaa na ni mkatili katika vita au pale anapotaka kulinda vilivyo vyake ama vitu vilivyo katika himaya yake. Herufi C. Mwenye jina linaloanzia na herufi C ni mtu wa kubadilika badilika, ni mshindani na hupenda sana kupigania malengo yao wanayoyapenda. Ni watu wabunifu sana na wanaopenda mawasiliano. Mwenye jina linaloanzia na herufi D ni mtu anayependa usawa, anapenda sana biashara. Ni watu wanaopenda kuamrisha sana na wenye kupenda sana usafi, na pia kwa wakati mwingine wajeuri sana, na pia wana msimamo kupindukia katika mambo yao. Herufi E. Mwenye jina linaloanzia na herufi E ni mtu mwenye roho nzuri sana, yenye mapenzi na huruma ya kweli, mwenye kupenda uhuru katika mapenzi na ni mchangamfu sana. Kinyume na hivyo, atakuwa ni mtu asiyetegemewa na kigeugeu. Herufi F. Mwenye jina linaloanzia na herufi F ni mtu mwenye mapenzi, mwenye huruma, mwenye roho nzuri na ana uwezo wa kuwafariji watu. Ni mtetezi wa watu na mwenye huzuni, lakini ni mzito wa kufanya maamuzi. Herufi G. Mwenye jina linaloanzia na herufi G ni mtu mwenye imani kali ya kidini na ana nguvu za kiroho. Ana kipaji cha kubuni na ana uwezo wa kutatua matatizo ya watu. Ni mtu mwenye hisia kali sana. Mara nyingi ni wasomi, pia ni wapweke sana na ni wakaidi wa kukubali ushauri kutoka kwa watu wengine. Herufi H. Mwenye jina linaloanzia na herufi H ni mtu mwenye ubunifu na nguvu katika biashara. Hupata faida kubwa sana kutokana na jitihada na bidii zake. Ni watu wenye mawazo mengi sana, lakini muda mwingine ni wachoyo sana na pia ni wabinafsi. Herufi I. Mwenye jina linaloanzia na herufi I ni mtu mwenye kupenda sana sheria, ana huruma na utu, wakati mwingine hujiamini na ni mwenye hasira za haraka sana. Herufi J. Mwenye jina linaloanzia na herufi J ni mtu mwenye matamanio, ni mkweli, ni mkarimu, ni mwelevu, asiyekubali kushindwa na hupata mafanikio makubwa sana. Wakati mwingine anakuwa ni mtu mvivu na aliyekosa mwelekeo. Herufi K. Mwenye jina linaloanzia na herufi K ni mtu mwenye jeuri sana, mwenye msimamo thabiti, mshauri na mwenye uwezo wa kushawishi na kuamsha hisia za watu. Wana uwezo wa utambuzi ambao watu wengi hawana uwezo huo. Ni watu wasioridhika na hali ya kimaisha. Herufi L. Mwenye jina linaloanzia na herufi L ni mtu wa vitendo, mwenye hisani na aliyejipanga vizuri sana kimaisha. Huwa wanapata ajali mara kwa mara. Herufi M. Mwenye jina linaloanzia na herufi M ni mtu mwenye kujiamini sana, mchapa kazi na hupata mafanikio makubwa sana. Ni mtu mropokaji haswa. Ni watu wenye haraka sana katika mambo yao na ni wepesi sana kukasirika. Herufi N. Mwenye jina linaloanzia na herufi N ni mtu mwenye ubunifu mkubwa sana. Watu hawa wana hisia kali sana na hupenda kuwasiliana, lakini wana wivu sana. Herufi O. Mwenye jina linaloanzia na herufi O ni mtu mwenye subra sana, mvumilivu na mwenye bidii ya kusoma. Ni mtu mwenye kupenda kuitumikia jamii na mwenye uwezo mkubwa sana wa kudhibiti hisia. Herufi P. Mwenye jina linaloanzia na herufi P ni mtu mwenye uwezo wa kuamrisha na huwa wanakuwa na hekima kubwa sana. Ana nguvu za kiroho, lakini anapenda sana kujitumbukiza kwenye mambo ya watu yasiyomhusu. Herufi Q. Mwenye jina linaloanzia na herufi Q ni mtu mwenye kupenda sana mambo ya asili. Ni watu wasioelezeka, wana uwezo mkubwa sana wa kuonesha vitu visivyojulikana. Hata hivyo, ni mtu aliyepooza sana ama ni mtu mpole kupindukia. Herufi R. Mwenye jina linaloanzia na herufi R ni mtu mwenye uvumilivu sana, mwenye huruma, lakini ana hasira za haraka sana. Muda wote ni wapenda amani sana watu hawa. Herufi S. Mwenye jina linaloanzia na herufi S ni mtu mwenye mvuto mkali sana wa kuleta utajiri. Ni watu wenye maamuzi ya ghafla na hupenda mageuzi makubwa. Herufi T. Mwenye jina linaloanzia na herufi T ni mtu mwenye kupenda ushauri wa kiroho. Anatumia nguvu za ziada kusaidia watu na pia hupata mafanikio baada ya muda mrefu. Ni watu wenye hisia kali sana na ni wepesi kushawishika. Herufi U.
Mwenye jina linaloanzia na herufi U ni mtu mwenye bahati kubwa sana kwa ujumla. Anapenda uhuru katika mapenzi, lakini ni mtu binafsi sana, mwenye tamaa na aliyekosa maamuzi. Herufi V. Mwenye jina linaloanzia na herufi V ni mtu mchapakazi sana, mwenye bidii na asiyechoka. Hata hivyo ni watu wasiotabirika. Herufi W. Wenye jina linaloanzia na herufi W ni mtu muwazi sana, pia ni wachangamfu kupita kiasi na wenye uwezo wa kutambua mtu mwema na mbaya. Ni watu wenye tamaa na hufanya mambo ya hatari sana. Herufi X. Mwenye jina linaloanzia na herufi X ni mtu asiyependa kuwekewa vizuizi kwenye anasa na ni rahisi kujiingiza kwenye uzinzi na kujitoa. Pia ni watu waaminifu sana. Herufi Y. Mwenye jina linaloanzia na herufi Y ni mtu mwenye kupenda uhuru sana na hawapendi kupingwa jambo lao lolote lile. Ni watu wanaokosa uamuzi na kusababisha kupoteza bahati katika maisha yao. Herufi Z. Mwenye jina linaloanzia na herufi Z ni mtu mwenye kupenda matumaini sana na ni watu wa amani sana. Ni wenye misimamo mikali sana, ila wanashauriwa kufikiria kabla ya kuamua jambo. Je, jina lako linaanzia na herufi gani?